Hii ni taarifa ambayo imetolewa usiku huu na Ikulu kuhusiana na uteuzi na uhamisho wa viongozi, na kikubwa zaidi ni uteuzi wa Paul Christian Makonda ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huu, Makonda inafahamika alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Vianney Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, Makonda amerejea tena katika nafasi yake ya zamani hiyo ya ukuu wa mkoa, ambapo nafahamu kwamba umaarufu wake mkubwa zaidi ulitokana na kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akatokea kutokea, akapotea kabisa katika uongozi, karudi tena kama katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, na sasa amerejea kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Sasa uteuzi mwingine ni pamoja na Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi, mbunge, kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu, ambapo kabla ya uteuzi huu Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla uteuzi huu, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Amemhamisha Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge, kuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, ambapo Mheshimiwa Zainab anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Amemteua Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Silo anachukua nafasi Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge, ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi, mbunge, kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Amemhamisha Mheshimiwa Kundo Andrea Matthew, mbunge, kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Amemteua Bwana Fakil Rafael Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi, Bwana Lulandala alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amemteua Bwana Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi, Bwana Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Amemhamisha Mheshimiwa Cyprian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Amemhamisha Bi Mary Ngelela Maganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Pamoja na teuzi zingine hizo ambazo unaweza ukaziona pia kupitia kurasa wa Ikulu na mawasiliano. Lakini pia nimeona amemteua Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Uapisho wa waziri, wakuu wa mikoa, naibu mawaziri na naibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili saa 5 asubuhi Ikulu ya Dar es Salaam. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.